Na visa vya dhulma za kijinsia vimezidi kuleta hali ya wasiwasi katika kaunti ya Mombasa, hali ambayo imewafanya viongozi wa siasa kuweka mikakati kabambe ili kukomesha visa hivyo katika jamii. Akizungumza katika uwanja wa Makadara, kaunti ndogo ya Mvita, mwanabiashara Suleiman Shahbal amedokeza kuwa visa vingi vimeripotiwa siku chache zilizopita. Eric Ochieng aliweza kuzuru eneo hilo na kukuandalia taarifa ifuatayo.
Anachukua, anaweka wa.
Governor Mombasa.
Huku viongozi wakiendelea kupambana na vita dhidi ya dhuluma za kijinsia, imebainika kwamba visa hivyo bado vinazidi kukithiri kila uchao, hali ambayo inazidi kuleta hofu katika kaunti ya Mombasa.
Jana mimi nilikuwa Kisauni, nikasimama kwenye police post, nikauliza hapa kila siku kuna incident ngapi za gender based violence? Nikashtuka, naambiwa kila siku minimum 5, na hiyo ni police station moja.
Shahbal ambaye ni mgombeaji wa kiti cha ugavana pia amesema kwamba kuna hitaji la kujenga vituo vya dharura ambavyo vitawashughulikia kina mama wakati wanapatwa na matatizo hayo.
Lazima tuweke mahali pa kina mama kukimbilia kama kuna shida za gender based violence. Hatuwezi kuendelea hivyo hivyo, lazima tubadilishe.
Aidha, amesema kwamba wanafunzi wa kike wanaopata ujauzito wasitengwe katika jamii, bali wasaidiwe ili waweze kufikia malengo yao.
Kama ni mtoto wangu, sitaki aharibu masomo yake kwa sababu ako na mtoto. Lazima tuwasaidie warudi skuli, tuwasaidie wafanye biashara zao, tuwasaidie wakae na heshima yao, wawe members of this community.
Nikiripotia runinga ya Boss, langu jina ni Ochieng Eric.
Anachukua.